Nilikuwa ninawaza nikijaribu kutafakari jinsi ambavyo mambo inaendelea. Na nikaona ya kwamba shetani anafanya kazi kwa ukubwa sana, ama anafanya kazi kwa njia tofauti, akipenda ama akijitahidi kutunasa sisi. Kwa sasa hivi shetani anafanya kazi kwa bidii ili aweze kutunasa. Shetani anafanya kazi na njia anayoitumia ni kama buibui. Buibui. Ukiangalia buibui wakati inataka kutafuta chakula, inatumia mbinu ambayo inaweza mletea faida, inaweza mpa chakula, na anatulia mahali angojee hiyo njia yake iweze kumpa riziki. Ndivyo hata shetani siku hizi Ametuwekea utando. Na ile utando ambayo shetani ametuwekea, Mungu atusaidie tuweze kujinasua kwa hizi mitego ambazo mwovu shetani ametuwekea. Ukiangalia makanisani, watu walifunga milango na wakamtupa Bwana Yesu nje. Ukiingia kwa mitandao, kila kitu imebadilika, mambo ni mingi. Muda wa kusoma Biblia, muda wa kuomba Mungu, muda wa kufunga hatuna. Mitego tumewekewa mingi, tumenaswa na tumenaswa na tumenasika. Naye shetani ako pale pembeni. Shetani ako pale pembeni, ametulia. Amemaliza kutuwekea mitego, ametulia, anangojea unaswe na ile mtego yako. Mungu wetu atusaidie sana. Angalieni zile mambo ambazo ziko kwa mitandao. Siku hizi nyimbo ambazo zilikuwa zinasifiwa, Mungu anasikia kweli watu wangu wananisifu. Siku hizi kuna mambo zimekuja ambazo zinatumika, unakuta nyimbo watu wanaimba na staili ingine yenye haieleweki. Yaani nyimbo zimebadilishwa, zinaimbwa na design sio ya kusifu Mungu, ni design ya kutafutia watu riziki. Nyimbo ambazo tulikuwa tunaabudu Mungu, unajiingia katika kiroho, unasifu Mungu, unasikia kweli niko na Mungu ndani yangu kwa hii wimbo. Yaani unasikia hiyo wimbo ina ufunuo, ama hiyo wimbo kuna message inakuletea. Siku hizi yaani wimbo imebadilishwa, inaimbwa na style ingine, imadoido na mawindoindo ingine, ila ndani ya hiyo wimbo hata hakuna message inaenda. Mtu anaangalia viewers wangapi wananiwatch, mtu anaangalia ni watu wangapi niko nao, mtu anaangalia niko na like ngapi kwa hiyo wimbo, mtu anaangalia niko na subscriber wangapi, na pia mtu anaangalia kuna comment ngapi kwa hiyo wimbo. Hapo hakuna kusifu Mungu, hakuna kuabudu Mungu, ni pesa. Na hiyo ndiyo mtego ambayo shetani ametuletea, ametuwekea, anatuwinda nazo. Kwa ile wimbo, yule ambaye ameimba ile wimbo, mwimbaji mwenye alitoa huyo wimbo, alikuwa anauimba Kwa njia ambayo inayofaa. Ila hawa watu wa kuimba hizi nyimbo ambazo tunaimba, nyimbo za kutafuta pesa, tumezibadilisha sasa ni pesa tunatafuta nazo. Hakuna kuabudu, hakuna kusifu Mungu, hakuna kupewa sifa Mungu kwa ile wimbo ndani yake, ni pesa. Hiyo ni utando moja shetani ametuwekea. Tutaweza kujinasua kwa hizi? Tutaweza kujinasua? Tutaweza. Na tutaweza kwa njia hii moja. Tuweke Mungu wetu karibu, tuende kwa maombi, tuongeze maombi yetu. Hata kama umenaswa kivipi, Mwenyezi Mungu ako na nguvu, ako na uwezo, atakunasua katika jina la Yesu. Ila tu kwa jambo moja, ukikubali kuachana na haya yote, urudie ule Mungu ambao ulikuwa unamwamini wa kwanza, na yeye Mungu ako ready atakupokea. La si hivyo, mitego ni mingi, mitego ni mingi. Nilikuwa na jaribu kufikiria mambo na buibui ama spider, ama I don't know kama ni spider ama buibui. Anaenda wakati anataka kujitafutia chakula, anaenda pale, anatengeneza ule utando wake, anautandaza, anautandaza, alafu anaingia mahali ananyamaza hivi. Wale wanajua buibui ama wale wameshaiona hiyo buibui ikijenga ile kitu, anakaa pale anajifisha ni kama ni ametulia tu. Yaani ule utando wa buibui, na unajua buibui ni kakitu kadogo, unashika viumbe vingine vikubwa hata kuliko buibui, na haushiki uue, unashika, huwezi, ile kitu ambacho imeshikwa na ile utando haiwezi ikaenda, inakaa hapa, haiwezi ikamove, haiwezi hata ikaweza kukula, haiwezi ikaweza hata kukunywa maji, inakaa pale. Hakuna ni kujitigiza tu ikitafuta usaidizi. Naye buibui pale hana haraka, anamngojea tu, anamkodolea macho yule mnyama ambaye amenaswa na ile utendo, anamwangalia, hata mguza, anampa siku ya kwanza, hakuna chakula, hakuna maji. Anampa siku ya pili, hakuna chakula hata maji. Siku ya tatu anakufa. Yule buibui anatokelezea, anaenda anafanya fanya mate zake hivi hivi, anaweza kumtoa pale kwa ile utando imemshika, anamtoa, anamkula. Hata shetani yako hivyo, alituwekea, akatuletea mambo mingi yenye haieleweki. Siku hizi niliona kuna tuvitu twingine tunaiba nyimbo za Mungu, tumeletwa, tumebadilishwa, yani tunawekwa sijui ni ma AI, vitu zinaiba. Sisi tulifungwa midomo, sasa hizo vitu ndizo zinaiba. Hizo vitu ndizo zinaiba. Hiyo ni njia moja shetani ameleta ya utando, ametuwekea utando, tunanasa hapo, tunanasa hapo, tunakwama pale. Hakuna kuwaza, hakuna kuomba, hakuna kuimba, hakuna kusoma neno la Mungu. Tumenaswa pale kwa zile minaso ya Ibilisi. Tutakaa hapo siku ngapi? Tutakaa hapo miezi ngapi? Tutakaa hapo wiki ngapi? Na tukitoka pale tutakuwa aje? Tunaenda wapi? Shetani akikuja kututoa pale tutakuwa tumeisha. Mungu wetu atusaidie sana. Tusione kama ni mambo ya kawaida, kwa sababu siku za mwisho zimekaribia. Nilikuwa nasoma hii Biblia, hata lile neno nilikuwa nasoma sikumalizia, nikasikia hiyo inaniletea kuhusu hiyo Biblia, ilikuwa inaniletea kuhusu hiyo utando wa buibui, vile unanasa na ile mambo iko. Nikaona tuko na maisha magumu, tuko kwa nyakati ambazo ni ngumu. Mungu tu atusaidie tuweze kujinasua, kwa sababu tusipojinasua kwa hili tutakuwa kwa shida, tutakuwa kwa taabu. Unakuta mtu, kuna njia ingine imeletwa, unachukua simu yako, unatafuta pesa kupitia game, unacheza game, Unapata pesa kwa game, kwa hiyo game. Kwa hivyo tuko busy sana kwa hiyo michezo. Tunacheza hiyo michezo kwa sababu tunajua tunapata pesa. Unakuta umecheza 3 hours, 4 hours, yani hata macho haioni. Yani unafunga funga sasa uone vizuri. Ukichukua neno la Mungu hata huwezi hata ukamaliza vazi moja. Kwa sababu unaona ni kama wasting a lot of time. Unataka mahali unajua utasoma na utaingia na uingize kitu. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu wetu anisaidie sana. Tuweze kurudia Mungu wetu. Tusikuje kukubatiwa na haya mambo ambayo ni ya dunia. Mambo ambayo hakuna mahali itatupeleka. Mambo ambayo haina faida kwa maisha yetu. Mambo ambayo itakuja kutudhuru. Mambo ambayo itatuletea kuangamiza na kilio. Hata familia zetu na watoto wetu hatuna muda na wao kwa sababu tumepotelea kwa vitu ambazo shetani ametutenga nazo. Mungu wetu atusaidie sana. Tuombe na tuombanie. Tuinuane kimaombi ili tuweze kutimiza ahadi za Mwenyezi Mungu. Mimi sio mtakatifu sana na pia wewe si mtakatifu sana. Tunaishi kwa neema ya Mungu. Ila tu ukimkaribia Mungu naye atakukaribia. Nikimkaribia Mungu naye atanikaribia. Tusimsahau. Maandiko inasema ya kwamba Mungu wetu hatuachi sisi, ni sisi tunamuacha. Barikiweni sana.